Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kuweza kufundishana kuhusu mambo ya afya, na leo tutakwenda kuwaongelea vitamini B. Vitamini B12 ni virutubisho muhimu sana kwa afya yako. Ina majukumu mengi mwilini kama vile kusaidia katika utengenezaji wa seli nyekundu za damu, DNA na nishati. Pia inasaidia ubongo, mishipa, moyo na ngozi yako. Hapa kuna baadhi ya faida za vitamini B12 kulingana na sayansi. Vitamini B12 husaidia kuzuia upungufu wa damu, hadi inayosababisha hisia za uchovu na udhaifu. Upungufu wa damu hutokea wakati mwili wako hauna vya kutosha vya seli nyekundu za damu kusafirisha oksijeni kwa viungo vyako. Vitamini B12 husaidia mwili wako kutengeneza seli nyekundu za damu zenye afya ambazo ni ndogo na umbo la duara. Ikiwa una viwango vya chini vya vitamini B12, seli nyekundu za damu zinaweza kuwa kubwa na zisizo za kawaida na kushindwa kusafiri kutoka mifupa yako hadi kwenye damu yako kwa usahihi. Vitamini B12 inaweza kuboresha kumbukumbu yako, hali ya akili na afya ya akili. Utafiti umeonyesha kwamba watu wenye viwango vya chini vya vitamini B12 wanaweza kuwa na kumbukumbu duni, unyogovu na kupungua kwa utambuzi. Vitamini B12 inashirikiana na folate, vitamini B9 kutengeneza kiungo kinachoitwa SAMe ambacho husaidia katika hali ya akili na kinga. Vitamini B12 inaweza kusaidia afya ya mifupa yako na kuzuia osteoporosis. Osteoporosis ni ugonjwa unaofanya mifupa kuwa dhaifu na vidogo. Utafiti umegundua kwamba watu wenye viwango vya chini vya vitamini B12 wanaweza kuwa na kiwango cha chini cha madini ya mifupa, ambayo inamaanisha mifupa yao inaweza kuvunjika kwa urahisi. Vitamini B12 inaweza kusaidia mifupa yako kwa kupunguza viwango vya homocysteine, asidi amino inayoweza kuharibu mifupa. Vitamini B12 inaweza kusaidia afya ya moyo kwa kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kiharusi. Magonjwa ya moyo na kiharusi husababishwa na kujengeka kwa plaque kwenye mishipa ya damu ambayo inaweza kuzuia mtiririko wa damu na oksijeni kwenye moyo na ubongo wako. Vitamini B12 inaweza kuzuia hili kwa kupunguza viwango vya homocysteine, asidi amino inayoweza kuongeza hatari ya kujengeka kwa plaque. Vitamini B12 pia inashirikiana na folate na vitamini B6 kusaidia mwili wako kutumia chuma vizuri, ambayo inaweza kuzuia upungufu wa damu na kuboresha mtiririko wa damu. Unaweza kupata vitamini B12 kutoka kwa vyakula vya wanyama kama nyama, mayai, samaki na bidhaa za maziwa. Pia unaweza kuipata kutoka kwa vyakula vilivyosheheni vitamini B12 kama vile nafaka, mikate na maziwa ya mimea. Watu fulani wanaweza kuhitaji kuchukua virutubisho vya vitamini B12 hasa kama ni wapishi, wazee au wana hali fulani za kiafya zinazoathiri upokeaji wa vitamini B12. Kiwango kilichopendekezwa cha ulaji wa vitamini B12 kwa watu wazima wengi ni mikrogramu 2.4 mcg kwa siku, lakini kinaweza kutofautiana kulingana na umri wako, ujauzito na unywaji wa maziwa kwa watoto. Natumaini habari hii itakusaidia kuelewa umuhimu wa vitamini B12 kwa afya yako. Basi ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV, umeweza kufahamu umuhimu wa vitamini B12. Kwa hiyo usiache kula nyama, kula mayai pamoja na kunywa maziwa. Nikuombe ndugu mtazamaji, usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili kila video tunayopost katika akaunti ya BNH Veo TV iweze kukufikia kwa uharaka.